Mechi zimesalia 4. Tatu kwa Simba, Yanga na mechi 4. Kwa sababu zimebakia 4, Yanga anahitaji alama 6 kwenye mechi zote 4.
Alama zimebakia 4.
Mimi nilikuwa nafikiri Simba angeendelea kupush kwenye mchezo wa jana. Yanga na yeye angekuwa anaumiza kichwa Nabi kwa sababu ana mechi za kimataifa, ana ligi kuu, ana FA, sio? Kuna karata ambazo nafikiri lazima angekuwa zinamuumiza kichwani. Kwa sababu sasa hivi hata leo anaweza kuamua Nabi acheze vyovyote hivi, anaweza kupumzisha silaha zake, acheze na Marumo. Hii anajua tayari huyu mtani ambaye alikuwa anampa pressure ameshapunguza yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaweza hata leo akacheza kawaida, akaenda na squad yake ambayo maybe sio ya yenye uzani ule, kwa sababu mwisho wa siku unashinda. Simba angeshinda angekuwa na mlazimu Nabi atumie silaha zake, na uweze jua maybe angepata kadi nyekundu mchezaji labda Mayele ama Mwamnyeto ama Sare.
Ama sare.
Yaani nazungumzia rasilimali ambazo unazitegemea leo zingetumika, manake kuna wakati mwingine unajua fatigue, kuna injury ambazo hatuumii. Kwa hiyo Yanga anaweza kujikuta kwamba anapoteza either rasilimali watu, either anadondosha point, either wachezaji wanapata adhabu ambao mwisho wa siku mechi zilizosalia unaweza wangeweza kuwakosa. Lakini kwa leo Nabi anakwenda tu, anaweza kuamua leo bwana Mzize akae juu, sijui nani, kwa sababu tunasikia stories za kwamba sijui Mayele anaweza kukosekana ni 50-50, lakini na sababu naamini kwanza wamesafiri naye, yupo kule, lakini wanaangalia matokeo ya mpinzani yapoje, si umeelewa? Kwa hiyo Simba wamemrahisishia Yanga kwenye mambo mengi sana, lakini naamini kwa kama wangeshinikiza kwa pointi 3 dhidi ya Namungo, Yanga ana safari ya kule kusini, kuna Mbeya City kule, kuna Tanzania Prisons. Sisi ni timu ambayo tunafahamu zikiwa nyumbani kwao zinavyocheza. Kwa Yanga mechi mbili, mimi nilikuwa naamini hizi mechi watu wakizitolea macho hizi, bado ligi ilikuwa bado mbichi, lakini Simba wameamua wenyewe kutupa taulo mapema. Kwa hiyo naiona Yanga wanaenda kuchukua ndoo kwa mara nyingine, huku Simba na afu kingine Simba anaenda ana invest kwenye FA, Yanga naye yupo kule.
Ndio wanaambia Simba na hofu na Yanga, sikampiga mbili tu juzi kati.
Sasa ile issue nyingine, kwa sababu Yanga akiwa anamaliza malengo yake huku moja limeshakamilika akarudi tena huku, sidhani ni ngumu sana kwa hizi timu, yani dabi, yani mtu kupigwa mara mbili, inaweza ikawa issue nyingine tena. Alafu tunamzungumza Yanga tu, bado kuna Azam. Azam mafanikio yake ni FA. Azam na yeye ametoa macho pale. Kwa hiyo nafikiri ni msimu huu kwa Simba umekuwa ni mgumu tangu wanaanza kiukweli. Hata hivi tuwapongeze walipofikia hapa, lakini msimu haukuwa rafiki kwao tangu wanaanza. Zoran Maki, Mgunda, Robertinho, wachezaji wengine viwango ndio hivyo, tia maji tia maji, wengine ndio hivyo. Yaani kiukweli nafikiri ule usajili wa dirisha dogo kidogo ndio ulikuja kwa busi wa kina Jean Baleke. Lakini otherwise ukiangalia mambo mengi kwa Simba msimu huu hayakuwa mazuri sana, lakini wamepush to the maximum, wamefikia hapo walipofikia. Nafikiri wanaweza kupata njia sasa ya kuanzia msimu ujao, huku wakiombea watani zao na wenyewe wasiendelee kuimarika zaidi, kwa sababu kwa Yanga unavyoona, iwapo wataendelea kuwa na Nabi, wakaendelea kufanya scouting iliyo bora, bado wataendelea kusumbua kwenye ligi ya Tanzania.
Mimi nataka tufungue mlango mgumu kufungua. Kwenye video vyetu vya mitandao hasa vya kimtandao Instagram huku inasema kwamba Simba kuna eneo wanadanganya watu kusema Beno Kakolanya goalkeeper namba 2 hawezi kudaka michezo ya Simba, anadaka goalkeeper namba 3. Na kwa umri wa mtoto kijana Ali Salim, kama kwenye game ya Wydad watu waliamini angeingia hata kwenye muda wa penalty Beno Kakolanya, ule muda ambao goalkeeper kuna muda kama alianguka hivi, anaonekana Shabalala akisema kitu na benchi la ufundi kwamba technically sasa hivi aje hata mtu mwingine, na zipo clip akionekana Beno akiwa kwenye benchi kama anahitaji kwenda kusupport kitu. Yanazungumzwa mengi kama Beno kwa sababu amesajili tayari na amemalizana na klabu ya Singida Big Stars, Simba wanaona ni ngumu kumtumia kwenye professional ways. Golikipa ambaye anakuwa kwenye miezi 6 ya mwisho, mchezaji ambaye kwenye miezi 6 ya mwisho akakaa amesaini mkataba awali na timu nyingine, ni dhambi kuendelea kuitumikia timu alionayo kwenye mkataba kabla ya kumaliza msimu? Kipi kinaigharimu Simba kumtumia Beno Kakolanya wakati ni golikipa mwenye daraja la kuisaidia?
Kwanza Ali Salim ni kipa mzuri pia, na mechi 5 ambazo amecheza amesimama langoni tena kwenye crucial games.
Hakuna nebisha hilo.
Ameondoka na nafikiri ni clean sheet 3, saves takriban 15, karuhusu bao 2. Nafikiri ilikuwa ni karata nzuri pia kwa Simba kwa sababu mwisho wa siku Hata Aishi Manula ameshafungwa kwenye aina ya mechi kama hizo, tena timu ikapoteza kwenye dabi ya Kariakoo. Beno Kakolanya alifungwa na Fiston Kalala Mayele ngao ya jamii bao 2. Manula kafungwa na Raja bao 6. Kijana Ali Salimu kaja kafungwa bao 1 dhidi ya Wydad bingwa mtetezi. Kasave mara 5 kwenye michezo miwili, karuhusu bao 1. Piga pasi si chini ya 14 15 kama sikosei kwa mujibu wa takwimu. Recovery kafanya za kutosha kwenye dabi, saves 4. Kwa hiyo nafikiri ni mawazo ya mazoea. Unajua mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine tukiwa tumezoea jambo, tumezoea kumuona Aishi Manula akisimama langoni na zile saves yake, yes nampa hizo credit, lakini nafikiri wanasema kuna sababu, yani tunaoona wanakuja yani wanatuonesha kitu kingine ni kwa sababu wanapewa nafasi. Leo Isike kupewa nafasi ndivyo ambavyo dunia itakutambua kwamba okay, sawa kuna Kampista au kuna Alex Rambano ama sijui kuna Mkazuzu, lakini kuna Isike. Hebu tumsikie huyu kijana, ndo unapata experience. Kwa hiyo wakati mwingine matatizo yanakuja na kutuletea sababu ya kufanya kitu kingine. Inawezekana yes anapitia kipindi kigumu kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo yanaonekana, lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu makosa huwa ndio yanasababisha mtu akajifunza akafanya zaidi kwenye uwanja wa mazoezi. Manula ashafungwa magoli mengi tu ya namna ambayo tunamzungumzia, amefungwa bwana mdogo tena bao 1. Ninaamini pia hata kwenye mchezo wa mwisho ambao ulikuwa unazungumza kwamba kijana alikuwa anatamani kwenda kupata usaidizi, mimi nafikiri makocha walikuwa wameshaona kijana alishafanya kitu kizuri ndani ya dakika 90. Inawezekana ingekuwa ni motivation kwake kwenda kumalizia mchezo. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu wengi hata viongozi hawakuamini kwamba Simba angemaliza dakika 90 kwenye mchezo kule Mohamed wa tano kwa bao moja. Ilikuwa ni kila mmoja, hata Mo Dewji nafikiri tulikuwa wote pale kwa Mkapa, baada ya bao moja alizungumza kwamba kule itakuwa ngumu. Kadugula anasema tukubali kufungwa nje ndani itakuwa fedhea bwana, lakini bora tumewafunga kwanza, walikuwa wanajua kitakachotokea. Lakini composure kwa namna ambavyo walisimama kwenye milingoti mitatu, namna ambavyo kuwepo kwake pia kwa Ali Salim, kwa sababu hata wengi hawamwamini, hata baadhi ya wachezaji wenzake hawakumwamini. Naamini hata defense ilikuwa inafanya kazi maradufu kuhakikisha kwamba kijana anakuwa kwenye usalama zaidi. Kwa hiyo wakati yeye anatengenezewa huo ulinzi, defense inafanya kazi maradufu, unaona Simba imepata matokeo ya namna gani kwenye hizi mechi ambazo amesimama langoni. Tofauti na ukiamini yuko Manula sijui nani, sometimes unaweza kufanya mnacheza tu, lakini hiyo tunasema umakini kuongezeka. Ali kuwepo wake pale uliongeza kitu kwa Simba, ndio maana ukiangalia mechi zote hizo ambazo wamecheza Simba wameruhusu bao chache. Kwa hiyo hata makocha walikuwa wanaamini kwamba okay, dakika 90 dogo amekuwa motivated, anaweza kufanya kitu. Na nafikiri hata kwenye uwanja wa mazoezi inawezekana kwenye penalty alikuwa anafanya vizuri. Unamweka Beno. Beno ndo hizo tetesi kwamba amesaini Singida. Beno anaenda kufungwa penalty kama ambavyo amefungwa Ali Salim. Wanasema viongozi tena watu wangebadilika. Wangeanza kuwaza vitu vingine kwamba mmeuza mechi, kwa nini mmempa Beno? Kwa hiyo unajua ni bahati mbaya Simba ilipitia changamoto wakati ya Aishi Manula ambao watu wameshamzoea, ambaye kwamba akifungwa hajafungwa tunajua tayari ndio hivyo, lakini mwanzo wa safari ya mtu mmoja mwingine inategemea pia na changamoto ambazo zinamkuta mtu mwingine ambaye yuko kwenye the same position ya hiyo safari. Kwa hiyo nafikiri mawazo yes hayapingwi, na mimi nakubaliana na hayo kwa sababu Beno ashatudhihirishia ubora wake kwenye milingoti mitatu, kwenye kustop mashambulizi, kwenye ni mzuri, lakini na yeye kama tayari kuna maamuzi mengine yamefanyika, pengine angeweza kumtokea afu akajikuta hayupo mchezoni, alafu mtazungumza nini? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tukubali tu kwamba Simba imekutana na kipimo kizito Wydad, hata matokeo waliyopata nafikiri wana deserve, japokuwa wangefanya zaidi ingekuwa ni wonders, tungewapongeza zaidi, lakini ule mlima ulikuwa ni mrefu. Hao tunawazungumza Wydad, nenda kaangalia kwenye ligi ya kwao sasa hivi wanafanya nini. Niliwaambia watu kwamba kwenye hizi stage watu hawachezi kuwafurahisha mashabiki, watu wanataka kuqualify, sio? Garrido kocha wa Wydad alivyokuja pale alisema tunataka wa Wydad alisema tumekuja tunataka kuqualify, full stop. Haya mambo sijui pasi nyingi, muone Mwarabu anafanya nini sasa hivi, huo muda haupo. Wenyewe wanahitaji kuqualify na kwenda kwenye next stage. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba Wydad amechoka, Wydad bingwa mtetezi. Wydad amefuzu nusu fainali kwa mara ya 5 mfululizo. Ilikuwa ni mara ya 8 mfululizo robo fainali. Bingwa mara 3. Misimu hii yote unaweza kuona kama domination yake imekuwa ni kubwa zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwenye ligi ni bingwa mtetezi Morocco. Wana wachezaji watatu ambao walicheza kwenye fainali za kombe la dunia. Unasemaje kwamba ni timu ya kawaida? Kwa nini usiseme kwamba jamaa walikuwa wanacheza kimkakati? Kwa sababu na wenyewe wanajua Simba anaitaka sana hii nafasi. Walikuja kwa kuheshimu Simba, wamecheza kwa nidhamu, wamewapa nafasi, mnaamini kwamba yes, kwamba ni level yao ya chini, lakini sio kweli. Kama hutaki kuamini ili ninalozungumza, subiri mechi dhidi ya Mamelodi ndio utaona kwamba hizo levels tunazozungumza. Unaweza kushangaa jamaa anakwenda finali. So Simba walikutana na mfupa mgumu. Umeelewa vizuri? Wamepunguza damage, wametengeneza status yao ya kufungwa bao moja, sare ya bao moja mechi mbili, ina maana inawapa sehemu ya kuanzia kwenda msimu ujao. Lakini kusema kwamba kuanza kupoint mchezaji mmoja mmoja, mimi nafikiri ni basi tu, kwa sababu Simba haijakwenda wanachokitaka, lakini kiuhalisia nafikiri ndio mwanzo wa safari wa Ali Salim kaaminiwa. Watu wamwamini tu, tumwamini anapofanya makosa kama jana kwenye mchezo wa Namungo. Nafikiri makocha wa makipa wa Simba wataendelea kumnoa zaidi. Then tunaweza kumuona kijana akiwa kwenye levels ambazo tunamzungumzia Aishi Manula.
David Kampista, umezungumza unono sana hapo kwa Ali Salim na umejibu maswali ya watu wengi ambao mimi binafsi wamekuwa wakiniuliza kwamba huyu ni kwa sababu tu Aishi Manula majeraha, labda ni kwa namna gani, lakini hata Aishi kirudi tayari mtoto ameshaonesha kitu, makocha atakuwa na imani, wanaweza kuanza kumwambia kaka, tutaweza kukupunguzia muda kidogo.
Yeah.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.